Karibu sana mtazamaji na mfuatiliaji wa Manyuz TV ambaye unafuatilia masuala ya mpira, yani soka, katika chaneli yako hii ya Manyuz TV, zikiwa bado za moto moto na zinakuja kwako kwa wakati sahihi kabisa. E bwana, timu ya Yanga African Sports Club baada ya kutolewa katika Ligi ya Mabingwa barani Africa CAF, sasa ameangukia katika Kombe la Shirikisho barani Africa CAF Confederation Cup, ambapo draw ya playoff ilichezeshwa leo na Yanga kuonekana itacheza na Club Africain ya nchini Tunisia, ambapo mchezo huo utaanzia nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam Novemba 2 mwaka huu wa 2022 na kumalizia nchini Tunisia Novemba 9 mwaka huu wa 2022, ambapo timu ya Yanga Africans itakuwa ugenini katika mchezo huo. Timu ya Yanga Africans ina michezo miwili mikubwa katika kipindi hiki kuelekea katika mchezo huo wa CAF Confederation Cup, ambapo mchezo wa kwanza utakuwa ni dhidi ya Simba Sports Club katika Ligi Kuu ya NBC nchini Tanzania Oktoba 23 mwaka huu wa 2022, na mchezo mwingine utakaofuatia ni huo wa Novemba 2 dhidi ya Club Africain utakaochezwa ili kufuzu katika nafasi hiyo kuelekea katika hatua ya makundi ya kombe hilo la shirikisho la CAF Confederation Cup. Kwa mujibu wa benchi la ufundi la wana Yanga African Sports Club, wanasema kuwa hasira zao zote watazimalizia katika mchezo huo watakaocheza dhidi ya Club Africain ya Tunisia kutokana na kuto kufuzu katika hatua ya kwanza kuelekea katika hatua ya makundi kwenye Ligi la Mabingwa barani Afrika CAF walipotolewa dhidi ya timu ya Al Hilal ya nchini Sudani. Vipi, unawapa asilimia ngapi ya mchezo huu Yanga Africans kupata matokeo mazuri na kuwapunguzia machungu mashabiki wa Jangwani? Ukifuatilia records inaonyesha kuwa timu ya Club Africain pia iko vizuri kutokana na takwimu zinavyosema kuwa timu hii ya Club Africain imeshawahi kushiriki kombe hili la shirikisho na kufika mpaka hatua ya fainali na kutolewa katika hatua hiyo na timu ya Maghreb Association Sportive de Fes ya nchini Morocco. Vipi timu ya Yanga Africans imejiandaa kwa kiasi gani kukutana na timu hiyo? E bana, tuendelee kufuatilia Manyuz TV na nitakuletea kila kitakachoendelea kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Club Africain. E bana, tukutane katika video zinazokuja kutokea hapo. Usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya. Nikuage tu kwa sasa, chao.